Mchakato na baadhi ya wachezaji tayari wameshakwisha kutua kama ilivyokuwa matamanio ya Simba, kwa maana kwamba wale waliofanyia mchakato Kagere pamoja na Kahata tayari sasa hivi anasubiriwa Chama na mchakato wake unakamilika pia, lakini ugumu unaonekana kwa Shiboub ambaye pia huenda swala lake la kurejea likaendelea kuwa gumu zaidi kutokana na masharti ambayo wamejiwekea pale Sudan. Masharti yao ni makubwa magumu zaidi tofauti na mataifa mengine ambayo Simba wamewasiliana nayo, na huenda kikosi cha Simba pia kikaenda ama kaendelea na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara mwezi ujao. Nazungumzia mwezi huu sasa ambao ni Juni 13, bila ya kiungo Sharaf Eldin Shiboub kutokana na kile kinachoendelea nchini kwao Sudan katika kipindi hichi cha janga la virusi vya corona. Masharti bado yameendelea kukaziwa pale pale. Awali kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alionekana kuwa na hofu juu ya kurejea kwa kiungo huyo ambaye ni Msudan, kwani hivi karibuni pia ilitangazwa marufuku ya wananchi kuzurura mtaani ikiwa ni njia ya taifa hilo pia kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa huo wa corona. Vandenbroeck mwenyewe amesema anaweza pia kuungana na Clatous Chama ambaye yuko Zambia. Francis Nyambura Kahata tayari ameshakwisha kutua kutoka Kenya, lakini sio Shiboub ambaye nchini kwao kutokana na kuwa na mkazo wa hali ya juu wa marufuku kutoka ndani ya taifa hilo. Lakini pia kwa mujibu wa Profesa Sadiq Twaya, mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Sudan ambaye anaongoza kikosi kazi cha kupambana na ugonjwa huo, anazungumza kwa Sauti ya Amerika yani VOA, serikali ya nchini humo haikuwa na chaguo jingine isipokuwa kuweza kufanya kizuizi cha jumla. Hatua hii inachukuliwa pia kama moja ya jukumu letu kamili kwa usalama wa raia, kuwalinda kutokana na uzembe ambao unaweza kutokea. Hayo ni maneno aliyosema Tawa kama sehemu ya mratibu mkuu katika serikali hiyo. Wiki iliyopita serikali ilipiga marufuku safari zote kutoka Khartoum kwenda sehemu nyingine yoyote, lakini madereva wanaendelea na shughuli zao mbalimbali za kusafirisha watu kutoka mijini na kwenda majimbo mbalimbali mengine. Taiwa ambaye amesema tabia hiyo imechangia kuongezeka kwa kasi kwa maambukizi ya virusi pamoja na visa vya korona. Kesi nyingine za maambukizi zilikuja kuingiza watu binafsi kupitia nchi zingine. Wale wanaosafiri kutoka Khartoum kwenda majimbo mengine, wengine walipata kupitia usafirishaji wa kijamii ambao ni ukiukwaji wa maagizo ya kiafya. Haya ni moja kati ya mambo pia ambayo yanadhihirisha kwamba itakuwa ni ngumu sana Simba kuungana na Sharaf Eldin Shiboub kuanzia Juni 13, na kama endapo itawezekana, sijui itakuwa kwa njia gani, ambako Shiboub mwenyewe bado hajatoa neno lolote walao hata kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambao kila muda nimekuwa nikipita kuweza kuona labda atakuwa amezungumza jambo. Kumbuka Kahata alitua na Kagere alitua ndo wa kwanza kati ya wachezaji waliokuwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo anayesubiriwa sasa ni Chama, lakini kwa Shiboub bado hali ni ngumu na inawezekana asifanikiwe kutua nchini Tanzania. Tuendelee kusikiliza ama tuendelee kufuatia taarifa hizi mbalimbali, utajua hali pia ikoje.
Everyone is present, it's important. But he can give you an extra option as a central striker. He can play on the wing, so he gives me as a coach a lot of options. How important it is, I don't know. I think first we have to see how football fit he is, because before Corona break he was only running and his injury was at 80, 85%. So normally Corona break give him extra time to recover 100%. Now we will see the first days of training how he's reacting on that. But I hope to get him fit, everyone fit, so everyone is available to play games in 3 weeks.
General, what is the mood of the players who have reported for a medical and later resuming of the training?
Well, good. I think after 2 months no football, everyone is motivated, everyone is happy to come back to touch the ball. Okay, physically there will be some work. Mentally, I think everyone is in a good mood or was in a good mood this morning. I think that's not a big problem. The Problem is, yeah, keep moving, get fit again to play games.
What message do you have for Simba fans, bearing in mind the government resisting huge gathering in the stadium?
Use your mind. Don't think now because the government says everything is open that we should gather all together. I think everyone has to be smart for himself, still protecting himself a little bit without doing crazy stuff. So be careful, take care of yourself, take care also of your people around you, because it's not only you that you bring in danger, but maybe also the people around you that you bring in danger. We will see if people will be allowed into stadiums to follow the games. I hope, of course, yes, but it has to be safe first.
Do you have all your players except the one who are out of the country?
Yes and no. No, in fact. Yes, we still have 3 guys out of the country. Then one was still traveling today, so I hope he will arrive in camp today evening. And yes, one had a discipline matter of also being late, but for the rest, everyone is on board.
One word for you. The club has launched a special website. Any remarks from your side? Any opinion?
No, I know creating some websites or a website takes a lot of time, a lot of work behind the scenes. I don't think people always noticed how much time you need to build such thing. It's not an easy job, so I think it's a lot of work that has been done. But I think the website is good. Clear pictures, a clear game compositions. You can find all the details. So if people are interested, even in the background of Simba, I think they can find a lot of information on the website.
Thank you very much, Coach.